Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Nixon Mwambene ni mkazi wa kijiji cha Magamba. Kweli mnamo saa 7 ya usiku leo nilikuja kuamshwa. Baada ya kuamshwa na kina bwana mdogo wawili, wakanipa taarifa ambazo zilinishtua sana kwamba mdogo wako amegongwa na gari, walikuwa wamebebwa kwenye pikipiki na hatimaye wamepoteza maisha. Walikuwa watatu. Kati ya hao watatu, wawili ni wadogo zangu, mmoja mdogo wangu kwa mama mkubwa na mwingine ni mdogo wangu nyumbani kabisa.
Jeshi la polisi wametoa risala kuchukua mwili.
Ndio mpaka saizi tuko nao hapa tunashughulikia.
Mimi kwa jina naitwa Oscar Paulo. Ulikuwa muda wa saa 4 tulipigiwa simu kwamba kuna ajali imetokea Magula. Sasa ndani ya wale watu ambao wameanguka, wamepata ajali watatu, mfukoni kuna mmoja alikuwa na simu. Sasa tumekuta namba, ndio maana tumewapigia nyie. Ni wadogo zangu hao. Basi ikabidi mimi nianze kufuatilia. Nilipofuatilia ikaonekana ni wenyewe. Mimi nikachukua bodaboda kwenda sehemu ya tukio. Nimefika sehemu ya tukio nikakuta tayari miili zimeshatolewa pale. Tukakuta tu sehemu ile pale pikipiki ilipodondoka na gari ile iliyosababisha ajali iko pale. Basi sisi tukawa tumeondoka kurudi. Ndio ikabidi nimtume mdogo wangu kumfuatia huyu kaka yangu huyu. Ndio akamfuata kwenda kumpa taarifa hiyo.
Kwa majina naitwa Dr. Tafnes Machibya, ni daktari katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Pia ni daktari wa zamu katika siku hii ambayo tulipokea majeruhi waliokuwa wamepata ajali kati ya gari ya TANAPA na bodaboda. Na majeruhi hawa walikuwa ni wanne, ambapo dereva wa gari ya TANAPA alikuwa ni mmoja na wawili walikuwa ni abiria katika bodaboda na dereva wao alikuwa ni mmoja pia. Kwa hiyo ndio wakafanya idadi ya watu wanne. Kulingana na hali zao kwa kadiri walivyopokelewa hapa hospitali, aliyekuwa na nafuu kidogo ni dereva wa gari. Yeye alikuwa ameumia tu kwa jeraha dogo upande wa kulia wa kichwa chake kwa juu, jeraha kama la ukubwa wa sentimita 4 kwa 3 ambalo lilishonwa tu na kuwekewa ufungaji wa bandage pamoja na dawa za kutuliza maumivu, na yeye yupo anaendelea vizuri wodini. Kuhusu upande wa pili wa hawa abiria wawili wa bodaboda pamoja na dereva wao, wenyewe walikuwa wameumia vibaya, na sehemu kubwa ya majeraha waliokuwa nayo ni katika miguu pamoja na mbavu kidogo, ambapo miguu ilikuwa imevunjika vibaya. Mmoja alikuwa amevunjika kama mara 9 hivi, mwingine mara 6 na mwingine mara 3. Na kulingana na hali waliokuwa nayo, walikuwa wamechoka sana. Tunafikiria kwamba walikuwa wamepoteza damu kwa wingi, na hivyo wakawa wamepata upungufu wa majimaji na damu mwilini, tunaita hypovolemic au hemorrhagic shock, ambayo imepelekea kwa kweli wote watatu tumewapoteza.
Tukutane site, tukutane kazini.